Mambo ya kucheza cheza mechi hayo ni mambo tu ya kimtandao huko. Kwenye level kubwa ya uongozi huku huwezi kuwaza kwamba sijui nani anacheza mechi, hamna. Kwa hiyo ni mambo tu ya kimtandao na ni mambo ambayo kwa level hii ya timu huwezi kuyazungumzia. Wao kama wanazungumza wanacheza mechi zetu, hatujui sana wanacheza namba ngapi, either namba 7, wanacheza namba 6, hayo ni mambo ya nje ya uwanja. Lakini nazungumza kwenye pitch, tutakuwa watu 11 wa Yanga, watu 11 na Azam, ndio tutakaopambana nao. Japo leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari nimemtazama vizuri, mimi nimesoma pia saikolojia, nimemtazama vizuri Thabiti Zakaria Zaka za kazi alivyokuwa anazungumza, tonation yake, confidence yake, nikathibitisha kwa 100% yule sio Thabiti Zakaria ninayemfahamu. Yule ni Zaka aliyetumwa, ni Zaka mwenye maagizo, ni Zaka mwenye maelekezo. Na nimemwambia kesho Yanga tunalichukua hili pia kama sehemu ya consideration yetu, wewe na aliyekutuma na aliyekuelekeza tutakwenda kupambana tuwanyamazishe wote wawili.
Sikumbuki Yanga mara ya mwisho kufungwa mara mbili na timu moja.
Inaweza kutokea. Mwenyewe sikumbuki mara ya mwisho lini, lakini inaweza kutokea, ni football. Tulicheza Muungano tukapigwa mbili, tukapigwa goli moja la penalti hapa ya jioni, tukafika kule dakika 10 tukatanguliwa goli mbili. Tukafight mechi kama hizo sare. Kwa hiyo hiyo mentality kwamba Yanga afungwi mbili ni mentality za kishabiki. Kwenye football inaweza kutokea. Kwa hiyo tuweke jitihada, wachezaji wakapambane, lisitokee kwa vitendo.